Boyfriend tafute after university. Sasa wewe umekaa hapa, unatoka hapa jasho, alafu kijana wa Kiambaa hapa anakudanganya. Wewe ukiona Kiambaa na jasho, huyu mtu atakupeleka wapi? Kuna mahali mtu atakupeleka? Si ni kukuweka kwa mtaro. Ya pili, mimi nawaulizanga, si mko na familia? Si at least mumeona shangazi yako ama dada yako ama mtoto wa jirani alipata mimba na akapata mtoto akiwa secondary school. Si mnaona maisha yao vile iko? Wanaishi maisha aina gani? Nyinyi mnataka kwenda kuosha manyumba kwa manyumba ya watu? Na ndio mimi nawaambia self discipline. Mkiwa na discipline, mtakuwa wajumbe, mtakuwa governors, mtakuwa madaktari, mtapata mabwana kutoka nje hapa. Usikae tu hapa Kapseret, usome Kapseret, uolewe Kapseret, usalie Kapseret. Wewe ni mtu bure kabisa. Ndana msome kwa bidii. Yenye sasa utapata bwana kutoka Coast, kutoka kona ile, kutoka hata kama ni hapa, lakini at least anajua Dubai, anajua wapi. Lakini sasa ukizungushwa tu hapa na mtu tu hata asogi. Na ndio ile mimi naambianga nyinyi kila siku. Hata wakati ya kuchagua viongozi, msichague tu viongozi kwa sababu ati huyu mtu ni mzuri sana na mtu mzuri alafu unataka ujiulize hii network ya hii mtu inapita Bad Forest. Kama itipiti Bad Forest, wacha akae na wewe nyumbani hapa. Kwa sababu wewe nikuulize, wewe ukichagua mtu mwenye tu akimaliza unakunywa chai na yeye kwa center. Unajua siku nyingine vijana wangu wa Kapseret hapo wananiambia, "Oh mheshimiwa, wewe umepotea sana. Au ututembelee kwa center." Mimi nikamwambia hawa sikia. Wacha mimi nipotee. Nyinyi mkae hapo. Shida ikipatikana mniite. Kwa sababu mimi nikikaa na wewe Kapseret hapo center, alafu shida ipatikana ya bili ya milioni 2 na tulikuwa tunakunywa na wewe chai hapo jana. Na mnasema mnanisifu kabisa, mheshimiwa wetu ni mzuri sana, alikuwa anakaa na sisi hapa center Kapseret. Shida ikipatikana nani atasaidia mwingine? Kwa sababu ukiniuliza mimi nakuuliza sasa, wewe unaniuliza shida ya milioni 2, si tulikuwa na wewe center jana jamani? Na ndio mimi naambia nichagueni watu wako na nini? Network. Network ni kitu ya muhimu sana. Ndio itatusaidia tujenge nchi yetu. Sitaki kuongea mambo mingi sana. Nataka niseme tena karibuni, tuko na wageni wengi. Tuko na wageni wengi sana. Najua waandishi wa habari wamekuja kwa wingi, wanafikiria sisi tuko na maneno. Maneno imetuleta hapa ni maneno ya basari. Na sisi ukiona hii timu imekaa hapa ni timu ya Kenya Kwanza. Si nyinyi ndio mlichagua Kenya Kwanza? Na tuko na rais anaitwa William Samoei Ruto. Na tuko na naibu wa rais anaitwa Rigathi Gachagua. Si ndio? Na timu ya Kenya Kwanza. Si namna hiyo? Yeah, so waandishi wa habari msituletee mambo yenu. Unajua tunajua ile kitu mnatafuta sisi. Hawa vijana hawa ndugu zangu wajumbe wako hapa. Hii ni timu kali sana. Na hii timu tumesema tunataka tusaidiane. Tuhakikisha kwamba hii serikali ya Kenya Kwanza inaendeshwa kwa njia ya usaidizi ya wananchi. Ndindi Nyoro akiwa na kazi anatuita. Kawanjiku akiwa na kazi anatuita. Josephat akiwa na kazi anatuita. Parto akiwa na kazi anatuita. CPA akiwa na kazi anatuita. Toto akiwa na kazi anatuita. Onge ni Toto itinye kikuri kura free. Ara ma ya woni kwa ma mama Toto. Mwenye sige kuna keteshi kelechi mama Toto. Mako Toto anananye. Ya wo nyoru boyot ma kaya. Ingen ya kere kole na salasha sijui kimeche ngiro kimeche ngo lakini rani konyoru boyot mako Toto. Naona tanye? So mimi nataka niseme karibuni sana. Wacha niwaite MCS wetu wakuja hapa. MCS wetu kujeni hapa. Niwajulishe kwa haraka haraka, alafu tuende wajumbe, alafu ile kazi ile tuleta hapa tufanye tumalize kwa wakati mzuri. Mnajua Kebenei? Mtu mrefu kwa hii town. Kenya mzima hapana, kuna mwingine mrefu kidogo. Karibu sana.
Bwana Yesu asifiwe. Wageni karibuni hapa. Mimi kwa jina ni Moses Kebenei, the tallest MCA in Kenya, East and Central Africa, Southern North of Limpopo. Asanteni sana.
Asante sana. Huyu ni MCA wetu hapa nyumbani penye tuko hapa.
Asante sana mheshimiwa. Wananchi, viongozi walio hapa, hamjambo? Hamjambo tena. Na furaha leo tena, wamesema mgeni njoo, mgeni njoo, mnawapokea wageni.
Asante sana. Yale mambo matatu ambayo Jomo Kenyatta alisema, magonjwa, ujinga na umaskini, ndio Oscar anasukumana na mambo ya ujinga. Asanteni sana na Mungu awabariki. Mimi ni MCA wa Ngeria Ward. Thank you so much.
Basi mheshimiwa wetu na wageni wako wote, hamjambo. Mimi kwa majina naitwa David Leting Kokwas kutoka Kenya. Asante sana mheshimiwa kwa ile kazi umefanya. Watoto wasome, ujinga ipotee. Asante.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Mimi kwa majina naitwa Pamela Jemtai Ngetich. Mimi natoka Ngeria hii, hapa ni police station yangu. MCA wangu ni Keri. I represent gender at the assembly.
Nominated huyo.
Bwana Yesu asifiwe. Na wasalimu katika jina la Yesu. Hamjambo. Muriega. Nashukuru kwa sababu ya siku ya leo. Mimi naitwa Tabitha Wambui, nominated. Tumekanyanga red carpet kwa sababu ya huyu mheshimiwa na tunamshukuru sana na muendelee kumsupport. Bwana asifiwe. Na mkipata opportunity kama hii mnatokea na mnaishika. Asanteni.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Eda Rotich, mimi nimetoka Elgeyo Marakwet County. Nimekuja hapa kwa sababu ya engineer na network ni muhimu. Niko hapa juu ya network. Thank you.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Kwa majina anaitwa Gerard Koech. Tunashukuru engineer kwa kazi nzuri ambayo unafanya. Mimi ni nominated MCA.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe Bwana Yesu. Kwa majina naitwa Celestine Mutai kutoka Kapsaos Ward. I represent gender. Tunashukuru sana mheshimiwa kwa kazi mzuri ambayo anafanya. Asanteni.
Okay, mbunge wetu Oscar Sudi, wageni wetu Ndindi Nyoro na wageni wote ambao wamealikwa siku ya leo. Kwa majina yangu ni Caroline Biwott, mimi ni nominated MCA at the County Assembly of Uasin Gishu. Asante sana.
Asante sana.
Protocol observed. Wananchi wote wa constituency wa Kapseret, jina langu ni Veronica Chepkemei Burgei aka Tarakweta Lebanon. Nataka kuwashukuru sana wananchi wa Kapseret kwa kukuja nyinyi wote hapa kusherekea kazi ya Mheshimiwa Oscar Sudi. Kwa rafiki yangu Ndindi Nyoro, nafikiri tuliona na wewe na kwa mkubwa siku ile, karibu nyumbani. Hapa ni kwetu kwa mkarabati. Asante sana.
Mheshimiwa wetu ambaye leo ametuhosti hapa, jina langu ni Mheshimiwa Cherono Caroline, nawakilisha jinsia katika County Assembly ya Uasin Gishu, na ningependa tu kusema shukrani kwa kazi nzuri unafanya. Na tangu nipe hii platform 10 years ago nikikuja kudoea mpango yako kuomba kura, asante kwa sababu raundi hii UDA iliniangazia. Shukrani tele.
Asante sana. Unajua hawa ni nominated. Huyu muungwana mnamjua? Mnajua eh? Huyu jamaa ndiye alifanya nikafanya fujo. Na wacha nitangaze leo. Kama kuna mtu alifanya maneno na kufanya fujo, ile list ya UDA ibadilishwe. Msitafute mtu mwingine, ni mimi. Yeah. Na nilifanya kwa sababu gani? Hawezi ukatoa kipofu kama huyu na upee mtu mwingine anaangalia na anaweza kutafuta. Na nikasema nitaenda kotini, nitapigana naye mpaka warudishiwe haki yao. Leo mimi nafurahi sana nikiona Robert akiwa MCA.
Mheshimiwa Oscar and the whole protocol observed. Nimesikia kuna wanafunzi hapakosi walimu na wananchi wote wa Kapseret, hamjambo? Hamjambo tena. Mheshimiwa, siku ya leo nimefurahi, imekuwa the first time kutana na wewe, nimefurahi sana, nashukuru Mungu licha ya yale yote, narudishia Mwenyezi Mungu shukurani pamoja na wahisani wote, mmoja ni wewe mheshimiwa.
Siku yangu ya kusema shukrani ni leo. Watu wa Kapseret, nataka niwatie moyo sana, niwaambie labda sisi hatuna mjumbe. Nyinyi Kapseret mna mjichunge sana, msiwahi kosa kufanya makosa kupandua mkarabati Mheshimiwa Oscar. So Mungu alibariki hayo yote sana, asante.
Asante Robert. Nam Robert Mekot. Si huyu mtu anatoshana kwa MCA jameni? Ama nyinyi mko na wivu? Si yeye ni mtoto wa mtu pia? Na anafaa hata yeye akae mzuri. Sasa mtu haoni, hawezi lima mahindi, hawezi fanya nini? Na Mungu akitujalia tutanominate yeye tena hapo mbele. Mpaka apone. Pana fanya mtu nusu nusu. Na ukaweka mtu mpaka afanye nini? Yeah.
Basi asante mheshimiwa.